Captain Tunda Man, kapteni wa muziki wa Bongo Flava. Tunda, mambo vipi?
Safi bwana, vipi?
Safi safi. Hongera sana, leo ni siku special kwako.
Kabisa bwana, nimeshukuru sana, nimefurahi.
Okay.
Ndugu zangu mmekuja, nimefurahi sana.
Okay. Watanzania wanatamani kujua siku ya tarehe 24 mwezi Agosti leo, kwa nini imewekwa leo, Tunda Man?
Ya, ni siku yangu ya kuzaliwa na pia nimeona nijipe zawadi ya kufungua band. Kwa leo ngoma zitalia live hapo hapo ndani. Kwa na enjoy.
Okay.
Yeah man.
Hongera sana, wewe ni msanii ambaye umekuwa ukifanya poa miaka ya zamani na hadi sasa unafanya vizuri sana kwenye game. Umejitahidi kuendana na vizazi vyote na umekuwa upo kwenye piki ya juu sana.
Nashukuru.
Watu wangetamani kujua kwa nini umepata wazo la band.
Ya, ujue na vitu viwili vya msingi. Kitu cha kwanza ni kwamba ujue mimi nimetoka 2006. Kwa hiyo kuna watu ambao mashabiki zangu hawawezi kupambana na mziki wa saa 8 usiku.
Ndio.
Wanataka mziki fulani kuanzia saa 2 mpaka saa 7, saa 8. Kwa hiyo nimeona ni uchange mziki wangu au niongeze wigo wa kuimba live, kwa sababu nikiimba live kuna watu ambao na miss kuwapata nitawapa. Na bendi yangu mimi haipo kama bendi zingine kwamba Jumatatu iko hapa, Jumanne iko hapa, hapana.
Sawa.
Ni Tunda kama Tunda. Kwa mtu namuuliza vipi? Unataka Tunda mani, unataka Voice of Captain au unataka Captain?
Okay.
Kwa hiyo ukimtaka Voice of Captain unataka muziki mzuri na kuna bajeti yake, na ukimtaka Captain kama Captain ana bajeti yake pia. Kwa hiyo nimeongeza tu wigo. Kwa sababu kuna mtu ananiambia, kwa hiyo unajivua kwenye mainstream, hamna. Magoma atakuwa anatoka, ila kwenye live performance nitakuwa na perform na bendi.
Okay.
Yeah man.
Bana, kipindi unatangaza hii siku yako ya leo ulikuwa unatembelea wasanii wenzako.
Yeah.
Ulimtembelea Alikiba pia.
Yeah.
Na kipindi anazungumzia swala lako ni kama alicheka hivi ilipofika swala la kwamba bwana na sasa hivi amekuja kwenye live band, akawa kama anacheka. Hivi unahisi nini ambacho kilimfanya acheke?
Yeah.
Ni kwamba hakuamini sana kwenye live band au nini?
Sitaki kumjibia maana wakati mimi napaki ameniambia na yeye ndo anakaribia kufika.
Yuko njiani anakuja. Yeah.
Japokuwa Marioo amesema ndo kaamka saa hizi, lakini na naye anakuja na Harmonize pia ndo ametoka Mbezi anakuja. Kwa hiyo Alikiba akifika utamuuliza swali jamaa. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo swali la Alikiba hilo simjibii. Anakuja, yani kama dakika 10 nyingi anakuja.
Okay.
Kwa hiyo akija naomba mumsaidie kumkumbusha hilo swali ili akilijibu, lakini mimi najua, mimi najiamini kwa sababu muziki naujua, yani sio msanii wa kuungaunga.
Okay.
Yeah man.
Hapa bwana, pindi tuzo za Trace Awards kipindi zinatoka hapa Tanzania, nadhani zilifanyika Zanzibar kwa msimu huu.
Yeah man.
Story ilikuwa kubwa sana kuhusiana na swala la live band. Wasanii wa Tanzania vijembe vilikuwa vingi kutoka Kenya na nini, wakanasema wasanii wetu ni kama wawezi. Ni nini extra ambacho Tunda Man amekuja nacho kwenye live band?
Hamna, msanii wetu anaweza sana. Sisi Wabongo tunajishushaga tu wenyewe. Mtu anafananisha performance ya mtu mmoja na mtu mwingine. Hapo ndo anapokosea. Kwa point kubwa ni kwamba Marioo aliimba vizuri, watu wote waliimba vizuri, Harmonize aliimba vizuri, Alikiba ndo muda wote anafanyaga vizuri na live band.
Okay. Bana, mimi naomba nikuulize swali nje ya jambo lako la leo moja tu, alafu nitaruhusu ndugu zangu wengine waendelee. Wewe ni captain bwana. Kujiita captain wa timu sio kitu kidogo. Ukishakuwa captain wa timu ina maana wewe ndio kiongozi ndani ya uwanja na hata nje pia. Uwanja wetu sasa hivi ni kama una kamvurugiko fulani hivi ambako kanaendelea kwenye industry ambako kalitokea kati ya Diamond Platnumz na Mbosso kuhusiana na masuala ya kuandikiana nyimbo na nini. Uona historia kubwa sana katika kumsaidia Diamond na wasanii wengine ambao walitoka. Lakini hatujawahi kusikia ukizungumza chochote kwamba ulifanya hichi ukafanya kile ukamsaidia studio hili na lile. Natamani kusikia komenti yako katika hichi ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Mbosso. Yupi uko sahihi na unahisi ni sawa Diamond yale aloandika kwamba amemwandikia Mbosso nyimbo, amemsaidia hili na lile, hata melody za power?
Wanatakiwa waache hayo mambo kwa sababu kuandikiana, yani kusapotiana ngoma melodies au maneno ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo sio swala kubwa la kusema kwamba eti wao lazima wasemee wamsemee. Ni kitu cha kawaida sana kuandikiana nyimbo, cha kawaida.
Sawa.
Kwa hiyo sio kitu cha kujibizana makelele, wanatakiwa tu wa appreciate. Kwa sababu kwani kumsaidia mtu sio kitu kibaya. Kwa hiyo sio mpaka mtu mtangazie nimemsaidia.
Asante sana.
Okay, Captain, wakati unatangaza hii project yako ya Voice of Captain, ulitembelea karibu A list ya wasanii wote, lakini sijakuona kwa mkubwa wa Simba na familia ya Wasafi. Kuna shida mpaka kwenye birthday yako hutaki kualika?
Hamna, sija.
Namba yake ile nishafutaga muda mrefu. Kwa hiyo nikaonaga tu akiona akitaka kuja atakuja, asipotaka basi.
Sasa atakujaje wakati hujamwalika?
Ah, mbona kuna watu kibao, wasanii kibao wamekuja hapa. Wewe ulimuona na nini mwalika hapa? Wasanii kibao wengi si wewe unasema sasa hivi hapa. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba sasa namba yake sina, nitampigia nani? Nimpigie Babu Tale. Ningekuwa na namba yake tungechati, ningemwambia aje.
Okay, kwa kumalizia Tunda, tumeona kuna brother ndo nani?
Bwana, huyu mshabiki wangu tu kuna nimeona nilimposti, akasema napenda Tunda Man. Kwa hiyo nikataka leo awe aje ashuhudie nini kinafanyika. Ni hicho tu.
Tunda, la kumalizia bwana, watani leo umeona wametambulisha jezi zao. Kwanza naomba unipe komenti yako. Jezi umezionaje? Nzuri, mbaya?
Mimi siwezi kuona jezi za Yanga mzuri, kwa hiyo ni mbaya tu.
Haya, tunashukuru sana.